Nichukue fursa hii kukuthibitishia, mimi na wasaidizi wangu tutahakikisha tunafanya kazi kwa pamoja na wizara yako. Tutashirikiana kwa karibu ili tuweze kwa pamoja kumaliza changamoto za afya nchini. Tunatambua kwamba afya ya msingi inasimamiwa na TAMISEMI, lakini ukweli ni kwamba TAMISEMI bila Wizara ya Afya hatuwezi kupiga hatua inayokusudiwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kwenda kumaliza kabisa changamoto za afya nchini. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi na wasaidizi wangu nimewaambia, na hapa nasisitiza, kama kuna msaidizi yoyote wizarani atakayejaribu kutaka kutukwamisha tusifanikiwe, nitamuondoa siku inayofuata. Siku inayofuata. Nadhani katibu mkuu umenisikia wa afya. Sitanii. Kwa sababu Wizara ya Afya ina fedha nyingi. Ninyi viongozi wa mikoa na wilaya mnajua tuna changamoto nyingi kwenye maeneo yetu, vituo havikamiliki, kuna changamoto ambazo hazipaswi kutokea, lakini Wizara ya Afya ina fedha. Lakini wapo watendaji ndani yetu sisi wakizani hizi fedha ni za kwao, wanakwamisha tu miradi ambayo Wizara ya Afya inapaswa ishuke TAMISEMI, haishuki. Na wakati mwingine ni aibu, fedha ambazo zimetolewa na wahisani kwa grants zinarudishwa kule kwao, mabilioni ya fedha, wakati Watanzania wanahangaika na afya. Hatuwezi kukubali. Nilisema hili na ninarudia. Sitanii, yeyote atakayekwamisha, siku inayofuata tutamtafutia kituo kingine. Hatuwezi kukubali hata kidogo, kwa sababu Mheshimiwa Waziri, ninatambua kwako kuna fedha nyingi Watanzania hawazitumii, zinarudi huko zinakotoka. Ni aibu. Kuna wakati zilirudishwa fedha karibu dola milioni 900 sijui, wakati huku kuna shida, Watanzania wana shida, hakuna vituo vya afya, maboma hayajakamilika, hospitali hazina vifaa tiba. Hili hatuwezi kukubali. Kwa hiyo Katibu Mkuu, tuandae kikao cha pamoja na Mheshimiwa Waziri. Tumekubaliana wiki ijayo tukae, kabla hajashuka kwa wataalamu wake, tukutane sisi kwanza, ili tuweze kuona ni namna gani tunatumia fursa tulionayo ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kwa nafasi tulizonazo kuwasaidia Watanzania. Huu ndio wajibu wetu mkuu tulionao katika taifa letu hili. Lakini pili, nikupongeze kwa kuendelea au kwa kuendesha kampeni madhubuti ya kuhakikisha kwamba taifa letu linapata nafasi ya juu kabisa katika shirika la afya duniani, na kupongeza sana. Na usisikilize la mtu bana, umefanya kazi kubwa. Pale ndipo tuliposhuhudia Watanzania kwamba Wangoni wanaweza, mpaka unapiga magoti kuomba kura, si jambo dogo. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Waziri kwa nafasi ya heshima tuliyopata taifa letu kupata mwakilishi kutoka Afrika kama mkurugenzi wa afya duniani. Ndugu washiriki, tumekutana hapa leo kwa ajili ya kufanya mambo makuu mawili. Kwanza ni kufanya tathmini ya 8 ya utekelezaji wa mkataba wa utendaji kazi wa usimamizi wa shughuli za lishe nchini na kutambulisha kwenu mpango wa uwekezaji katika afya ya mama na mtoto nchini. Ndugu viongozi na washiriki, kwanza nichukue fursa hii kuzungumza kuhusu tathmini ya 8 ya utekelezaji wa mkataba wa utendaji kazi na usimamizi wa shughuli za lishe nchini. Ndugu viongozi na washiriki, miongoni mwa changamoto tunazokabiliana nazo kama nchi ni matatizo mbalimbali ya lishe yanayochangia kupunguza kasi ya kukuza uchumi na kuleta maendeleo katika ngazi ya kaya, ngazi ya jamii, ngazi ya halmashauri, mkoa na taifa kwa ujumla. Aidha, taifa letu limechukua hatua madhubuti za kuboresha hali ya lishe na jamii ili kupata rasilimali watu wenye afya njema na uwezo wa kufanya kazi za kuzalisha mali na tija katika nyanja zote za kiuchumi ikiwemo kilimo, viwanda, biashara na uvuvi. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alituasa kuwa ili tuendelee tunahitaji vitu vinne, yani watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Mwisho wa kunukuu. Pia Baba wa Taifa alituhusia kuwa maadui wakuu wa taifa letu baada ya uhuru ni ujinga, maradhi na umaskini. Hivyo uwekezaji katika huduma za lishe unalenga kuimarisha rasilimali watu, yani human capital development, ili kuimarisha uwezo wa taifa wa kukabiliana na maradhi, umaskini na ujinga. Ndugu viongozi na washiriki, katika ngazi ya kimataifa, ajenda ya lishe ni kipaumbele kinachotambuliwa kuwa na mchango katika kufikiwa kwa malengo endelevu ya ulimwengu ifikapo mwaka 2030, yani Sustainable Development Goals 2030. Pia suala la lishe ni miongoni mwa ajenda muhimu za nchi za Afrika zinazolengwa kufikiwa ifikapo mwaka 2063, African Agenda 2063, na dira ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, East African Vision 2050. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mjumbe wa the African Presidential Dialogue Group on Nutrition lenye lengo la kuhamasisha upatikanaji wa rasilimali za kukabiliana na matatizo ya lishe duni. Ndugu viongozi na washiriki, athari za matatizo ya lishe zimeelezwa vyema na mada zilizowasilishwa. Tafiti zinaonyesha kuwa mtoto aliyedumaa anapungukiwa ufanisi katika uwezo wake wa kujifunza, hali inayorudisha nyuma matokeo tarajiwa ya uwekezaji katika sekta ya elimu. Matatizo ya lishe yana mchango mkubwa katika kasi ya vifo vya watoto wachanga na wadogo na vifo vya wanawake vinavyotokana na uzazi, hususan kutokana na tatizo la upungufu wa damu miongoni mwa wanawake wajawazito na wanaojifungua. Udumavu unachangia tatizo la magonjwa sugu yasiyo ya kuambukiza ikiwemo ugonjwa wa kisukari, shinikizo kubwa la damu, magonjwa ya moyo na baadhi ya saratani. Hivyo basi, uwekezaji katika huduma za lishe una faida kubwa sana katika nyanja zote za kiuchumi na kijamii ikiwemo elimu, afya, biashara, fedha, uvuvi na shughuli nyingine za uzalishaji mali nchini. Ndugu viongozi na washiriki, kutokana na umuhimu wa lishe bora, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alisaini mkataba wa lishe yeye mwenyewe na waheshimiwa wakuu wa mikoa mnamo tarehe 30 mwezi Septemba 2022 hapa hapa jijini Dodoma. Mkataba huu una viashiria 14 ambavyo vinapaswa kusimamiwa kikamilifu na mikoa, wilaya na halmashauri kote nchini. Aidha, mkataba wa lishe ni mkakati mojawapo wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025 ambayo imejumuisha suala la lishe katika ibara ya 85 na ibara ya 86. Ndugu viongozi na wawakilishi, ni muhimu pia tutambue kuwa suala la kuboresha hali ya lishe ya jamii linahitaji ushirikiano wa sekta, wizara, idara, mamlaka na wadau mbalimbali kama vile kilimo, uvuvi, mifugo, hifadhi ya jamii, maji, elimu, usafi na mazingira, sekta binafsi na nyinginezo. Mikoa na halmashauri ni muhimu zikaweka kipaumbele katika kutekeleza afua za lishe zilizo katika maeneo yao ya utekelezaji katika ngazi zote ili kupigania au kupigana na adui huyu katika upande au pande zote. Ndugu viongozi na washiriki, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya uwekezaji mkubwa katika kipindi cha miaka mitatu ya kuwa madarakani, ikiwemo ubunifu huu wa kuanzisha mkataba ya lishe, ujenzi na uendelezaji wa hospitali mpya za halmashauri 127, ukarabati wa hospitali kongwe 50 za halmashauri, ujenzi wa vituo vya afya 367 ikijumuisha vituo vya tozo 234, ukamilishaji wa maboma ya zahanati 980, ujenzi wa majengo 83 ya kutolea huduma za dharura yani EMD, majengo 28 ya huduma za wagonjwa mahututi yani ICU, ujenzi wa mitambo 21 ya kuzalisha hewa tiba kwenye zahanati, vituo vya afya na hospitali, pamoja na kuajiri watumishi katika kada mbalimbali za afya zaidi ya 26,537 na ununuzi wa magari ya wagonjwa 316 na magari ya usimamizi shirikishi 212 yaliyogawanywa kwa waganga wakuu wa wilaya na waganga wakuu wa mikoa kote nchini. Tunamshukuru sana rais wetu na tumpigie makofi mengi kwa kazi kubwa hii nzuri aliyoifanya Kwa Watanzania. Ndugu viongozi na washiriki, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitaeleza baadhi ya mafanikio yaliyopatikana katika utekelezaji wa afua za lishe, ikiwa ni pamoja na kupungua kwa utapiamlo na udumavu kwa watoto wenye miaka 5 kutoka asilimia 34 kwa mwaka 2016 hadi asilimia 30 kwa mwaka 2022, kupungua kwa tatizo la uzito pungufu kutoka asilimia 14 kwa mwaka 2016 hadi asilimia 12 kwa mwaka 2022, na kudhibiti tatizo la ukondefu kutoka asilimia 4.5 mwaka 2016 hadi kufikia asilimia 3.3 mwaka 2022. Ndugu viongozi na washiriki, kipekee kabisa ninawapongeza mkoa wa Njombe kwa ubunifu na kuja na mipango mikakati wa kutatua visababishi vya udumavu katika mkoa wao kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo katika sekta ya afya. Wasimame watu wa Njombe, mkuu wa mkoa, katibu tawala na wakuu wa wilaya kote Njombe. Tuwapigie makofi mengi sana kwa kazi nzuri ambayo wameifanya kwa mkoa wa Njombe. Nakushukuru. Nimepata taarifa pia kuwa mikoa mingine ikiwemo mkoa wa Iringa na Geita nao wameanza kuchukua hatua za kubuni mikakati zaidi ya kutatua changamoto za lishe nchini. Tuwapigie makofi mengi. Wasimame tuwaone wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tawala wa mikoa, mkoa wa Iringa pamoja na Geita. Hongereni sana kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Hongereni sana kwa juhudi hizi. Na niwatake mikoa mingine pia kubuni mikakati mbalimbali ya kuzingatia changamoto mahususi zinazochangia matatizo ya lishe katika maeneo yenu, ili kwa pamoja tuweze kupata matokeo makubwa, matokeo chanya kwa taifa letu. Tanzania bila utapiamlo inawezekana. Kila mmoja aseme Tanzania bila utapiamlo, Tanzania bila utapiamlo. Ndugu viongozi na washiriki, kupitia mkutano huu umetambulisha kwenu mipango au mpango wa uwekezaji katika afya ya mama na mtoto, Tanzania Maternal and Child Health Investment Program, katika kipindi cha miaka 5 kuanzia mwaka 2023 hadi mwaka 2027. Jumla ya dola za Kimarekani milioni 275 sawa na shilingi bilioni 641 zitatumika kutekeleza mpango huu. Mradi huu unaofadhiliwa na Benki ya Dunia na serikali ya Tanzania utasaidia kuongeza kasi ya utoaji wa huduma bora za afya ya uzazi ikiwemo huduma ya dharura na upasuaji kwa kina mama wajawazito pamoja na huduma za dharura na matibabu kwa watoto wachanga na watoto wadogo. Aidha, kama ambavyo wataalamu wamewasilisha mada ya kutambulisha mpango huu, afua mbalimbali za lishe ya mama na mtoto zitaboreshwa na kuimarishwa, ikiwa ni pamoja na huduma za wajawazito kabla na baada ya kujifungua, huduma za watoto wachanga, huduma rafiki za afya ya uzazi kwa vijana balehe, pamoja na utekelezaji wa afua mbalimbali za lishe. Hapa ningependa kusisitiza, fedha hizi ni fedha za wataalamu au wadau wa maendeleo zaidi ya bilioni 641.3. Maelekezo yangu ni tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha fedha hizi zimetoka na zinakwenda kufanya kazi iliyokusudiwa. Ninatambua kwamba eneo hili la uzazi hasa kwa kina mama limekuwa na changamoto nyingi, na kwa kuwa waganga wakuu wa mikoa mpo hapa, hebu tusimame. Waganga wakuu wa wilaya mpo hapa, ma-DMO, tusimame wote wa wilaya na mkoa. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri wa Afya, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa magari ya usimamizi kwenye sekta ya afya. Kila kiongozi aliyesimama hapa, kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa letu, serikali imenunua magari na kukabidhi kwa waganga wa mikoa na waganga wa wilaya. Matarajio ya rais wetu, yeye anatekeleza eneo lake. Imebaki eneo letu sisi kama wataalamu kuwaridhisha na kuwahudumia Watanzania ipasavyo. Moja ya ajenda kuu tulionayo ni utolewaji wa huduma, service delivery. Kila Mtanzania atakubaliana nami kwamba bado tuna kazi kubwa ya kufanya katika eneo hili la utolewaji wa huduma. Tunawapa tabu sana wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya.
Lakini kazi hizi za utolewaji wa huduma ni kazi zao hawa mabwana waliosimama, waganga wa mikoa na waganga wa wilaya, ndio jukumu lao kubwa. Unakwenda kwenye kituo, mama mjamzito anakwenda kujifungua, anaombwa pesa kwanza ya rushwa ili aweze kuhudumiwa. Ilitokea huko Kahama na maeneo mengine, mama mjamzito na watoto mapacha tumboni wakafariki kwa uzembe tu wa kutohudumiwa kwa sababu hawakuwa na rushwa ya kuwapatia wahudumu. Ni vitendo vya aibu ambavyo havipaswi kutokea kwenye taifa letu. Mambo haya yanayotokea kwenye baadhi ya maeneo si mambo ya Watanzania, nawaambia wazi kabisa. Na ndio maana maelekezo yangu Katibu Mkuu Afya, kuanzia sasa tukio lolote likitokea kwa uzembe wa mganga wa wilaya, kesho yake tengua nafasi yake, kwa kuwa ni mamlaka yangu, ili kila mmoja atambue majukumu yake. Vitendo vya aibu havipaswi kutokea kwa sababu kila mmoja wetu amepewa majukumu yake ipasavyo. Kama kuwezeshwa na Mheshimiwa Rais, tumewezeshwa, hatuna sababu hata kidogo ni kwa nini mama wajawazito wafariki kwenye vituo kwa uzembe, kwa sababu hawana rushwa ya kuwapa wahudumu. Vitendo hivi havifurahishi. Lakini pia hata yale mikakati ya kinidhamu dhidi ya waganga wanaosababisha uzembe na kupelekea vifo, maombi yangu Mheshimiwa Waziri, kwa sababu hili ni eneo lako, mtusaidie hizi proceeding, mienendo hii ikamilike kwa haraka na taarifa zitoke nchi nzima, ili Watanzania wajue kwamba aliyesababisha kifo cha yule mama kwa uzembe ameondolewa kazini, amefukuzwa kazi, na kuanzia sasa hataruhusiwa kupractice, kwa Kiswahili tunahitaji, hataruhusiwa kutoa huduma tena katika maisha yake, hataruhusiwa. Cheti chake kitakuwa kama pambo tu la karatasi ya kawaida. Maana yake cheti chake hakitatumika hapa nchini na nje ya nchi. Si nimeeleweka vizuri? Naibu Katibu Mkuu wa Afya, nadhani umenisikia. Shirikiana na wenzetu sekta ya afya, kwa sababu hili ni eneo lao. Ile mienendo ya kesi za kinidhamu dhidi ya waganga wa mikoa au wilaya au wataalamu katika eneo hili wanaohudumia mama zetu kule chini kwa uzembe, mama mjamzito anafariki makusudi kabisa kwa sababu hakuhudumiwa, na wakienda kufanya uchunguzi wanateteana. Imetokea Kahama, wakaandika ripoti wakateteana. Nikamwambia mkuu wa mkoa, hii ripoti ni ya uongo kwa sababu tayari nilikuwa na taarifa. Tukarudisha mkuu wa mkoa, wakaandika ripoti upya, tukapokea taarifa nyingine inayoonyesha ukweli. Wale wataalamu wote wamefukuzwa kazi na hawataruhusiwa kufanya kazi yoyote katika sekta ya afya katika maisha yao, labda warudi kwenda kulima. Hawataruhusiwa. Watanzania wanapaswa kujua hatua hizi na matokeo ya yale ambayo yanafanywa na wataalamu wetu. Ni vyema Watanzania wajue kwamba ukisababisha madhara wewe maisha, hutaruhusiwa kufanya kazi ya uganga. Si ndio kanuni zinavyosema? Ndio. Sasa pengine Watanzania hawajui, lakini ni vyema mkawa mnawakumbusha wataalamu wetu hawa. Kuanzia sasa, kesi yoyote ya uzembe nikiisikia, kesho yake mganga wa mkoa, mganga wa wilaya, weka pembeni. Tutatafuta wengine, tutawapeleka pale kuziba nafasi zao, kwa sababu yako matukio ni ya aibu ambayo ninyi viongozi wa mkoa na wilaya mngeweza kuyazungumza kwenye nafasi zenu. Ni kwa nini msikae na wataalamu katika maeneo yenu mkawasisitiza kuhusu jambo hili la aibu ambalo limekuwa likitokea mara kwa mara kwenye baadhi ya maeneo? Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba tunaimarisha mifumo ya utoaji wa huduma, service delivery. Na niwatake waganga wakuu wa mikoa na wilaya, nendeni mkaifanye kazi hiyo. Kazi hiyo ni uzalendo. Kazi hii yenu ni kazi ya kujitolea. Na Baba wa Taifa alishatuambia zipo kazi kila mtu atafanya, lakini zipo kazi ambazo zimechaguliwa ni kwa watu maalum. Ninyi ni watu maalum ambao mnapaswa kwenda kuifanya hii mkitanguliza utu na ubinadamu mbele kuwahudumia Watanzania. Kwa hiyo niwaombe tukae, mwende mkaifanye kazi hiyo mkitanguliza Utanzania mbele. Ndugu viongozi na washiriki, pamoja na pongezi nilizozitoa kwa wataalamu, kabla sijahitimisha, naomba kusisitiza mambo makuu yafuatayo. Jambo la kwanza, mkahakikishe kuwa wanafunzi wote walio katika shule zote za kutwa na umma na binafsi wanapata chakula. Na kuna mikoa hapa haifanyi vizuri. Hii chati inaonyesha Mkoa wa Rukwa, mkoa wa Kigoma wako chini ya asilimia 45, 49. Mkuu wa mkoa wa Rukwa na Kigoma wako wapi? Wakuu wa wilaya wako wapi? Simameni wote, Rukwa, Kigoma. Nendeni mkaongeze kasi. Rukwa yuko wapi? Kigoma, Marasi mbona siwaoni? Maana ndio eneo lao hili. Mnataka kukwepa mzigo huu? Sasa nendeni mkaongeze kasi kwa sababu ninyi mko kwenye red flag. Lakini pia tuna mkoa wa Katavi asilimia 62, Lindi 69, Mbeya 61, hata Mbeya. Omera yuko wapi? Haiwezekani, Mbeya chakula kipo cha kutosha. Nendeni mkaongeze jitihada. Morogoro wa mshauri. Ulizani umekwepa? Nendeni mkaongeze jitihada. Hamna sababu hata kidogo. Mtwara 66, Mwanza 71, Mwanza 56, Mtwara 71. Kwa hiyo Mwanza nenda mkaongeze kasi. Mheshimiwa Rais, katibu tawala wa mkoa yuko wapi? Ninyi Mwanza hamna sababu, chakula kipo cha kutosha kule Mwanza na wadau mnao wengi. Nendeni mkaongeze jitihada. Tabora 73 kwa chache. Nendeni mkaongeze jitihada, muondoke kwenye yellow flag ili tuweze kutendea haki katika eneo hili. Utoaji wa chakula usiwanufaishe tu wanafunzi walio katika madarasa ya mitihani tu, bali watoto wote wapewe chakula. Kama ambavyo nimetangulia kusema, Kigoma na Rukwa, nendeni mkaongeze nguvu katika eneo hili kama ilivyoonekana katika kadi alama, mko kwenye red flag, na wale walioko kwenye yellow flag wahakikisha wametoka. Mwaka ujao isomeke tofauti kidogo. Uhamasishaji wa wazazi uendelee kutiliwa mkazo katika mikoa yote ili wachangie kikamilifu mipango wa chakula shuleni kwa shule za msingi na sekondari. Kamati za shule ziimarike, usimamizi wa chakula kinachotolewa na wazazi kwa ajili ya mpango wa chakula shuleni ili kitumike kwa lengo lililokusudiwa. Pia kamati hizi ziendelee kuhamasisha wazazi na jamii ili waendelee kuchangia mpango wa chakula shuleni. Aidha, kwa shule za bweni zinazopata fedha za kununua chakula, ni vyema wahakikishe kuwa chakula kinachotumiwa mashuleni ni kile kinachoongezewa virutubisho, na iwe ni marufuku kwa mzabuni anayetoa chakula katika shule kuleta chumvi isiyoongezwa madini joto, unga na mafuta ambayo hayajaongezwa virutubisho. Ninawasihi muendelee kusimamia kikamilifu fedha zote zinazopangwa za kutekeleza afua za lishe zitumike kutekeleza shughuli za lishe na si vinginevyo. Endeleeni kusimamia ubora wa taarifa ili taarifa zinazotolewa katika ngazi za juu ziwe zinaakisi uhalisia katika jamii. Uwepo wa rangi ya kijani kwenye kadi ya alama ya lishe unapaswa uakisi matokeo chanya katika mabadiliko chanya ya viwango vya utapiamlo katika mikoa ya halmashauri na halmashauri, na pia uendane na takwimu za matokeo ya tafiti za kimataifa, za kitaifa na kimataifa. Na waasa pia kusimamia ubora wa huduma za afya, kutokomeza kabisa malalamiko ya wananchi dhidi ya ubora wa huduma na vitendo vingine vinavyochangisha au vinavyosababisha serikali kulaumiwa. Watumishi kwenye sekta ya afya wafanye kazi kwa kuzingatia maadili ya kitaalamu, maadili ya utumishi wa umma, staha na huduma bora kwa wateja. Nendeni mkasimamie ukamilishaji na ujenzi na ukarabati wa miradi ya maendeleo katika sekta ya afya, huku thamani ya fedha ikasimamiwe. Miradi yote ikamilike si zaidi ya mwezi Disemba 2024. Miradi yote katika maeneo yenu. Fedha za mapato ya ndani zitumike kukamilisha miradi hii. Fedha za mapato ya ndani zitumike kukamilisha miradi hii. Nadhani nimeeleweka vizuri. Yako mambo unapita kwenye mkoa unakuta jambo mpaka unashangaa. Nilipokuwa Kigoma, Mheshimiwa Waziri wa Afya, tulipita na mkuu wa mkoa kwenye hospitali ya wilaya, tukakuta wagonjwa wanajisaidia kwenye choo ambacho hata mlango hakina. Hata mlango. Mganga mkuu wa wilaya yupo, mkuu wa kituo kile yupo, mkuu wa wilaya yupo, Mkurugenzi wa halmashauri upo. Hii haikubaliki hata kidogo. Yaani waziri atoke Dodoma aende akatoe maelekezo ya mlango, wagonjwa wanajihudumia pale, wanaonekana kabisa wako wazi, na mganga mkuu wa wilaya upo, mkurugenzi wa halmashauri upo, mlango wa shilingi 100,000. Hii jamani, tunashindwa hata kujiongeza 100,000. Choo kiko wazi, wagonjwa wanaingia kujihudumia kwenye choo kiko wazi, watu wanapita barabarani, mlango wa 100,000. Waziri akichukua hatua hapa kweli tutamlaumu. Hata kujiongeza, hatuna huruma na Watanzania. Tuirekebishe hili. Hili alileti taswira nzuri kwa Watanzania. Kwa hiyo niwaombe hili tuirekebishe. Kagueni, kwa sababu mnajua waziri anakuja. Rekebisheni. Na si kwa sababu waziri tu anakuja. Tuwahurumie Watanzania walioko kule kwenye maeneo yetu. Tuwahurumie Watanzania wagonjwa, na kituo sio kama kimefunguliwa jana, miezi na miezi, wagonjwa wanakwenda kujisaidia, wanaonekana wako uchi. Viongozi wa wilaya mpo, mkurugenzi upo, mganga wa wilaya upo, mganga mkuu wa mkoa upo. Hivi tunawatendea haki wa Tanzania? Hata mlango wa 100,000 aje waziri atoe maelekezo. Kwa sasa wagonjwa wa kipindupindu umeendelea kuenea, ugonjwa wa kipindupindu, na umechukua muda mrefu kuudhibiti. Mikoa ambayo kwa sasa inaendelea kuripoti wagonjwa wa kipindupindu ni pamoja na mkoa wa Simiyu, Songwe, Mbeya, Mwanza, Tabora, Dodoma, Lindi, Mara, Kigoma, Arusha na Tanga. Niwaombe sana wakuu wa mikoa niliyoitaja, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya na watendaji wote ngazi zote, mkawe mstari wa mbele kudhibiti na kutokomeza kabisa ugonjwa huu. Mkoa wa Simiyu ni mkoa unaoongoza kwa ugonjwa kuwepo kwa muda mrefu ugonjwa huu, na asubuhi nilikuwa napata taarifa bado tuko kwenye red flag Simiyu, bado tuko kwenye alama nyekundu. Kila siku tunasajili wagonjwa wangapi? Karibu 40, 25 mpaka 40 kwa siku. Sasa hii tumeambiwa ugonjwa huu ni ugonjwa wa aibu. Wanasema ugonjwa wa kipindupindu unatokana na kula chakula ambacho kina kinyesi kibichi, si ndio? Ni ugonjwa wa aibu. Mkoa wa Simiyu hapa walipozungumzia chanjo mkapiga makofi hapa. Sasa kutokuwa na vyoo Simiyu kwa watani wangu kule, kipindupindu Simiyu. Hebu tusimame Simiyu wote, mkuu wa mkoa, katibu tawala wa mkoa, wakuu wa wilaya, mbona siwaoni? Haya, mganga mkuu wa mkoa Simiyu, mganga mkuu wa wilaya na wataalamu wote Simiyu. Hebu tuwaangalie hawa viongozi wetu, tuliwapigia makofi hawa, sio? Sasa nendeni mkarekebishe hili. Mkuu wa mkoa una uwezo mkubwa, nenda ukalifanye hili, aliwezi kukushinda hili, na una katibu tawala mzoefu katika mkoa huo, akuonyeshe njia ili namna gani mwende mkalidhibiti hili. Hakikisheni hili mnalimaliza na mnatoka kwenye red flag. Haiwezekani hata kidogo. Wewe ni kijana, nenda ukapambane. Na wakuu wa wilaya, wekeni utaratibu katika wilaya zenu kudhibiti ugonjwa huu. Haipendezi kabisa, na ni vizuri labda hizi takwimu zingetuambia ni wilaya gani na wilaya gani. Zipo takwimu. Meatu ndo anaongoza. Mkuu wa wilaya Meatu yuko wapi? Mkurugenzi yuko wapi? Mbona mkurugenzi hajisimama? Mbona uko hujasimama bwana? Niliposema Simiyu ulitakiwa msimame wote. Mkurugenzi, hili ni eneo lako. Sasa nakupa wiki 3. Inachukua muda gani yani kumaliza kipindupindu? Wakiweka mikakati. Nakupa wiki 3. Nenda kamaliza changamoto hii. Nadhani umenielewa maana yangu. Wiki 3. Nenda ukamaliza changamoto ya kipindupindu, shirikianeni na mkuu wa wilaya. Wiki 3. Kama ni kuweka vile vya kunawia, wekeni kila kona ya Meatu. Watu wanawe. Sitizeni watu kutumia vyoo. Nadhani nimeeleweka vizuri.
Wiki tatu mkurugenzi, wiki tatu, sitaongeza. Hakikisheni tatizo hili limemalizika. Haya, tukae. Mikoa mingine ambayo haijaripoti uwepo wa ugonjwa wa kipindupindu kwa sasa, mkaimarishe afua za kujikinga na ugonjwa huu. Tuimarishe tu afua katika mikoa yote nchi nzima ili tuweze kumaliza changamoto hii. Na tunaambiwa tukimaliza changamoto hii itatusaidia hata magonjwa mengine. Tunasema asilimia ngapi inapunguza? Tukinawa mikono asilimia ngapi inapunguza? 30 mpaka 40. Kwa hiyo turudi kule kule kwenye COVID, tuweke vile mahitaji vya kunawia, vifaa vya kunawia kwenye maofisi ambavyo vinakuwa na maji tiririka kwenye maofisi yetu, kwenye masoko, na tuwakumbushe Watanzania kuweza kunawa mikono yao. Mikoa ambayo haijawahi kuripoti ugonjwa wa kipindupindu ni mikoa miwili tu nchini, ambao ni mkoa wa Njombe, tuwapigie makofi mengi, na mkoa wa Iringa, tuwapigie makofi mengi sana. Mikoa hii haijaripoti ugonjwa wa kipindupindu nchini. Hebu tuwapigie makofi mengine mkoa wa Njombe na Iringa. Wanasema baridi, lakini na nyie mjiongeze. Tanga mjiongeze ili kuondosha maradhi haya yanayo tunaweza kuyamaliza. Ndugu viongozi na wadau, tuna tishio mbele yetu ya ugonjwa wa homa ya Mpox. Amelizungumza vizuri mkurugenzi wa tiba Wizara ya Afya, amelizungumza vizuri Mheshimiwa Waziri wa Afya eneo hili. Iwapo ugonjwa huu utapenya, manake itakuwa ni mapungufu ya ulinzi katika mipaka yetu na udhibiti wa mipaka yetu, ambayo jukumu hili ni la kwenu wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Niwaombe, wekeni udhibiti wa mipaka katika maeneo yenu ili kuhakikisha kwamba kila mgeni anayeingia amekaguliwa, amepimwa na taarifa hii imepokelewa na wenzetu wa Wizara ya Afya kwa pamoja. Imarisheni mipaka yenu. Amezungumza Waziri wa Afya kwa ufasaha zaidi. Na kama ambavyo mnatambua, nchi yetu imezungukwa na nchi nyingi za Afrika Mashariki na pamoja na Kusini ambazo zimeshathibitisha visa vya ugonjwa wa Mpox. Mikoa yote na hasa mikoa ya mipakani na mikoa inayopokea wasafiri wengi kutoka nchi zilizothibitisha ugonjwa wa homa ya nyani au Mpox, kuchukua hatua madhubuti za afua za afya kinga, ikiwemo kudhibiti kanuni zote za kujikinga na kudhibiti ugonjwa huu. Nchi yetu iko salama. Nchi yetu kwa sasa iko salama. Lakini tukibweteka kidogo hatuwezi tena kuwa salama. Na mwingiliano uliopo baina ya mataifa mengine na Tanzania ni mkubwa. Ni lazima tudhibiti ugonjwa huu. Ukiingia kwetu itakuwa ni majanga hasa, kwa sababu ya namna ambavyo maisha ya Watanzania ni tofauti na maisha ya watu katika mataifa mengine. Sisi tuna mahusiano ya karibu sana kwa sababu ya umoja na mshikamano ambao baba wa taifa ameujenga kwa taifa hili. Wenzetu mambo ya mjomba na shangazi hayapo kwenye mataifa mengine, wala kutembelea na hakuna, watu wako bize kufanya shughuli zao. Lakini Tanzania, ile misingi ambayo baba wa taifa ameitengeneza inatufanya mtoto mmoja kutoka sehemu moja anaweza kwenda kwa majirani, kwenda kwa ndugu na jamaa. Kwa hiyo ugonjwa ukiingia huu, maana yake utasambaa kwa haraka sana kuliko mataifa mengine. Kwa hiyo niwaombe viongozi wa mkoa tuzingatie maelekezo ambayo waziri wa afya amekwisha yatoa, na mimi nikuthibitishie Mheshimiwa Waziri, tutaweka mipango madhubuti kuhakikisha kwamba mipaka yetu inalindwa ipasavyo. Na nimepewa taarifa kwamba watu wa Aga Khan wako tayari kuchangia zile gia ambazo zitatumika kwa ajili ya udhibiti. Kwa hiyo naibu katibu mkuu tutalizungumza hili ili tuweze kupokea gia hizo kwa pamoja na ziweze kupelekwa katika maeneo ya mipaka ya nchi yetu. Na niwaombe wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya hili mkalizungumze kwenye vikao vyenu vya kamati za ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba udhibiti unapatikana katika maeneo yetu. Shughulikeni na wasafiri kutoka mataifa mengine, lakini chukueni hatua madhubuti za afua za afya ya kinga na mambo mengine ambayo nimekwisha yasema.
Na nichukue fursa hii kuwaomba viongozi na watendaji katika ngazi zote, kama ambavyo nimetangulia kusema, mkalisimamie eneo hili kikamilifu ili ugonjwa huu usiweze kuenea. Ndugu viongozi na washiriki, baada ya kusema maneno haya, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwanza kwako Mheshimiwa Waziri wa Afya kwa kushiriki katika mkutano huu. Tunakushukuru sana, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Waziri wa Afya. Lakini pili ni washukuru wadau wote wa afya na lishe